Kaka, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Kwema ndugu.
Kwema, habari za Tanga huko?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunikadiria pumzi kaka, kama ilivyo ada.
Naam, naam. Naam, naam.
Haya, niambie ndugu yangu.
Naam, habari za Dar es Salaam huko, wanasema kwamba Simba mwenda pole ndiye mla nyama bana huko.
Brother, mara ya mwisho tumefanya interview, kuna maneno nilikwambia na inapasa wajue watu wengi haya mambo.
Ndio, ndio.
Nilisema mtu anaweza kumaintain fedha yake akaitwa tajiri namba 5 6 Afrika, mtu akawa tajiri namba 1 Tanzania, shekhe taasisi kama Simba imshinde, sio kweli?
Ndio.
Wazi sasa inaanza kuonekana kile ambacho tumekisema my brother, mitandao imechangamka.
Ndio.
Hii ndio maana inanipa picha kumbe kwa nini wenzetu walianza kutangaza wachezaji mapema, kwa sababu walijua uthamani wa wachezaji wao. Endapo sisi tutaingia kuanza kutangaza itakuwa ni ile aliflela ulela, yani haieleweki kitu gani.
Ndio.
Nadhani my brother, ukiacha huyu Conte wetu mnamhitaji huyu bwana, anachanganya bwana.
Umesahau tena Sefu.
Yani unajua furaha imezidi kwa sababu saizi nafikiria kuhusu Ado Maema, lakini anaitwa nani?
Mnatamba kweli yani. Neo Maema. Neo Maema.
Aneo Maema. Bwana wewe unikumbushe, nasikia raha kweli kweli. Na kuna central back mmoja nilikuwa namwangalia yule mwamba, wewe bwana kazi yako anaitwa nani naye bwana?
Bana Rushine Ruchki.
Bwana shekhe, wewe nipe mimi majina, mimi sio jukumu langu kutaja.
Bana Ahmed anasema kwamba sasa hivi mwanze kujifunza mapiano.
Naam. Yani kwanza nikueleweshe bwana, tukiacha katika utani huu ambao tunaendelea nao, mimi nikwambie I'm serious kwa Simba tunataka klabu bingwa.
Naam. Ndio.
I'm serious kwa Simba tunahitaji confederation ya Azam, nani ya CAF. Simba tuwe na kikosi ambacho ikitokea yani tunaweza kujidondosha, basi tunakwenda kuchukua nani federation ya CAF. Sisi ndio lengo la Simba. Ikitokea tunataka kucheza Champion League, lazima tuwe na wachezaji wenye uwezo wa kukompea na wachezaji wa Champion League. Data huwezi kuwa na kikosi cha namna hiyo kwa wachezaji hawa hawa ambao wanacheza ligi hii. Kwa hiyo sasa hivi naona sasa mwangaza unaanza kuonekana. Mimi sasa mahitaji yangu kutoka kwa wachambuzi my brother, watuambie Mohamed atoi hela kama walichokuwa wanakisema, waendelee hii propagandism ya kimpira waendelee kuiweka kwa Simba ili itupe mwanya ya kuendelea kufanya kazi.
Ndio.
Ndio maana mimi propaganda kuna muda nilikuwa sitaki kuizungumza katika njia kubwa. Hii propaganda pia inatusaidia sisi kufanya kazi zetu, umenielewa sijui?
Naam.
Propaganda hii inasaidia userious. Hivi hebu tazama userious waliokuwa nao Simba my brother, kutoka mpaka Mamelodi mnagonga hodi, umeelewa?
Ndio, lakini kundi kubwa anasema ya kwamba ni wachezaji ambao hawakuwa wakipata nafasi kwa kipindi kirefu sana, ni kama wameenda kuchukua wachezaji ambao wamemaliza kwenye mpira.
Iwe one year. Kwanza tuwatoe shaka. Yawezekana ni kweli, mimi share nao kwa 100% kwamba ni kweli wachezaji hawa hawana nafasi, lakini mchezaji anayekosa nafasi Mamelodi Sundowns unafananisha na mchezaji anayecheza Yanga. Basi brother, tutakuwa tuna adabu na mpira, tusijadili, tusipoteze muda. Haiwezekani katika ulimwengu wa mpira Mamelodi wana mchezaji ambaye kweli hana nafasi, si tumekubali kabisa, lakini mchezaji anayekosa nafasi Mamelodi Sundowns hawezi kufanana na mchezaji wa Yanga. Ngoja nikwambie mfano na tuwakumbushe, waache kudanganya watu. Simba walimchukua mchezaji mmoja ambaye alikuwa mkopo katika timu ya Udisongo, alikuwa anaitwa Luis Jose Miquissone, si ndio?
Mixon. Ndio, ndio.
Kuna muda mimi napenda ukitaja majina bwana, mimi naona raha sana. Luis Jose Miquissone tulimchukua kwa mkopo Udisongo, lakini Udisongo alipewa mkopo ya nani?
Ndio. Akitokea, lakini hapo pia bila kusahau kwamba alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa kwa mkopo UD Songo.
Umeelewa mantiki yangu? Alikosa nafasi Mamelodi, akaenda wapi?
UD Songo
Udisongo kwa mkopo. Vipi alipokuja Simba?
aliuwasha vibaya mno.
Mpaka National akathubutu kumnunua kutoka katika mikono ya Simba. My brother, hakuna mchezaji yoyote hata kwa bahati mbaya nani Mamelodi wakafikiri kwenda kuchukua kutokea Yanga, hata kwa bahati mbaya haiwezi kutokea.
Sasa sisi tunapokwenda Mamelodi tu, hata tungewaambia tuwazimeni mchezaji kutoka miezi 6, yani isiwe hata tuseme mwaka mbali, wakathubutu wakatuambia chukueni. Hii naona niendelee kusema Master Fadlu mwalimu, niliendelea kumuita hivyo kwa muda mwingi. Kweli Fadlu analo jicho, kweli Fadlu uwepo wake Simba unaweza ukawa si kawaida.
Ndio.
Unajua wenzetu sasa wana pressure hivi, unafahamu kuwa wana pressure. Rudi katika hii mitandao ya kijamii kawatazame brother, hata wanachozungumza hakijulikani, yaani hata akiwapendezi katika uwezo. Kwa hiyo my brother, mimi nianze kushukuru mwanga ambao tulikuwa tukiuzungumzia katika mitandao, tukipokea matusi, tukionekana hatuna maana, tunaonekana sisi tunapenda tu katika Simba tukosoi. Nadhani mwanga unaanza kuonekana. Nani saizi naye anakosoa? Umeanza kumsikia nani anakosoa?
Watu ni kama wamepoa hivi sasa, wanaangalia kile ambacho kinachofanywa na mnyama.
Na huo ndo utaratibu wa kitu chema kinapofanyika. My brother, mimi ni mtu wa pwani. Wakati tunazungumza mpira tusiache hulka zetu. Mimi ni mtu wa pwani.
Ndio.
Hulka ya sisi watu wa pwani ni busara na subira. Katika busara na subira kuna majibu, kuna kuonekana, kuna kila kitu. Saizi limeanza kuonekana, watu sasa wameanza kujua kwa sababu gani Simba walikuwa kimya. Kaka, hebu nipangie wewe kikosi alafu niwekea wachezaji katikati. Yaani yule Maema ule mguu wake wa kushoto, unajua Afrika mara ya mwisho hii Afrika Mashariki, sijui nilimuona nani akifanya ile kazi kusema kweli. So, unaweza ukanikumbusha, mimi sijaona, niseme sijaona, labda hiyo ndio itakuwa nazungumza sasa hivi. Sijaona mwamba ambaye left yake, yani kwanza midfield yule ni kiungo namba 6, nikukumbushe my brother. Yule bwana ni kiungo namba 6, kiungo mkabaji. Lakini namna ambavyo anapuliza pale katikati unaweza ukasema namba 8. Sasa naenda kumuona Kagoma sasa anapewa homework katika klabu ya Simba. Huku upande wa central back huku, yani I say nani akae vizuri, Chamou Karaboue mnamuita hivyo? Naam. Hello.
Oh, hello.
Nasema yule beki wa Simba anaitwa askari yule ni Chamou Karaboue.
Inspector Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue anatakiwa akafanye kazi ya ziada, kama sivyo basi mimi namuitaga mweka hazina Shemalon Fondo, mnamuita hivyo?
Shemalon tayari bana, anasema yena yena bana, ni safari Algeria hiyo tena.
Si bado hatujampa mkono wa kwaheri kaka, au kashapewa?
Tayari ameshasinya.
Basi kama anapewa mkono wa kwaheri, huyu Chamou Karaboue afanye kazi kubwa sana ya bana, kumbe nipo kijijini sijapata taarifa. Mimi najua Shemalon Fondo bado hamjampa mkono wa kwaheri.
Tanga huko mtandao haushiki, ndio maana kaka upo nyuma sana huko.
Kwa my brother, basi bwana, ndio maana na mimi nachelewa kujua mambo. Lakini bwana, turudi katika msingi wa mpira. Simba wana weredi kabisa, Simba wana weredi kweli kweli. Nadhani wanatengeneza timu katika misingi mikubwa sana, na mimi muombe mwekezaji wetu kipenzi Mohamed, yani namna ambavyo hasikilizi hizi tarabu za kimpira mimi napata amani sana. Namna ambavyo hapokei siasa za kimpira napata amani sana, sababu nimejaribu kuona vijembe viwili vitatu hapa katikati aliposimama kusema hakujibu. Kukaa kimya kwake sasa hivi kumefika wakati mimi natamani hata kesho Simba waanze kutangaza. Na kuna siku nilikwambia brother, mimi nashawishika sana. Mimi taarifa nikiitoa kwa Miki JR kwangu inakuwa taarifa salama. Kwa hiyo nikurudie na wewe, usichoke kututafuta sisi ambao tunaonekana kuna wakati hatuitakii mema Simba, kwa niaba ya kuitetea Simba, kwa sababu tunafahamu Simba ni timu yenye weledi mkubwa kupita maelezo. Ndio.
Sawa sawa. Basi Sefu, tumalize na hili lakini kabla sijamaliza, una salamu zako kutoka kwa mwenyekiti wa tawi la Simba mpira pesa Magomeni Mikumi, Bwana Shabani anakusalimia sana huko Tanga ndugu yangu.
Ndio. Asante, asante kakaangu bwana, najifunza vingi kutoka kwake, napenda hekima yake. Kwanza niseme na mimi nimepokea salamu na nampenda sana my brother, ni mtu ambaye amenyooka.
Ndio. Ndio.
Na mimi katika maisha ukinyooka unakuwa rafiki yangu automatic, kwa sababu mimi napenda vitu vilivyonyooka bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo msimu ujao 2025-26 tutarajie Simba ya maziwa na asali.
Naam. Kwanza kuwa championi ni lazima, kwa sababu hii farazi ninawekaga hapa watu wanielewe, sikopi ile ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanahisi kama si watu wakanikufurisha.
Ndio. Ndio.
Nikisema lazima ni mtazamo wangu, yani kwa mtazamo wangu naona ni lazima, huwa anazungumzia lazima hiyo.
Ndio.
Lakini nikirudi katika mwenye mamlaka, lazima iko kwake Allah. Lakini mi nasema kwa mitazamo hii, Simba kuwa champion ni lazima. Wewe hawa tuliokuwa nao tu ambao kuna wengine wa kuperform na bado ligi ililazimishwa mpaka wakuu wa mikoa wavamie viwanja kuwazuia Simba, wakuu wa wilaya waanze kutunyima viwanja, si umenielewa vizuri?
Ndio.
Na hila nyingi, mtu anatuzidi pointi 4. Haya saizi shekhe, hayo majembe yanaoshuka. Wakati huo sisi tumepunguza watu wawili tu wa first 11, Ngoma pamoja na Mohamed Hussein ambaye amekwenda kwa upande wa pili. Shekhe, mimi zaidi ya ubingwa, mimi naenda kuona vitu vikubwa katika mashindano ya kimataifa. Huu ubingwa mimi bwana sistiki nao kiasi kikubwa ambao tutaubeba tu huko kwenye mashindano ya kimataifa, utakuja tupeane siku mkono
Bana, nikushukuru sana Seif.
bana. Na mimi nashukuru pia, tuko pamoja bana.
Haya, nikutakia siku njema.
Amina, amina.